Mohamed Said Issa, mbunge wa Konde, aulize swali lake. Swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TFF imeendelea kuhakikisha kuwa Zanzibar inanufaika na fedha za misaada kutoka FIFA, ambapo hadi sasa miradi kadhaa ya kuendeleza soka imetekelezwa ikiwa ni pamoja na kusaidia timu za taifa, mashindano ya ndani, mawasiliano na mafunzo kwa wadau wa michezo. Hata hivyo, serikali inatambua changamoto zilizopo baina ya TFF na ZFF katika kuendesha soka katika taifa letu. Ili kutatua changamoto hizi, wizara yetu pamoja na Wizara ya Michezo na Vijana Zanzibar zimeitisha kikao maalum baina ya ZFF na TFF kwa lengo la kutatua changamoto hizo.
Mheshimiwa Mohamed Said Issa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, kwa kuwa swala la michezo sio swala la muungano na Zanzibar imekosa kuwa mwanachama kwa sababu ya Tanzania tayari ni mwanachama. Je, ni lini sasa TFF itabadili jina badala ya kuwa Tanzania Football Federation na kuwa Tanzania Bara Football Federation ili kuipa nafasi Zanzibar kuwa mwanachama? Lakini swali la pili, kama hilo haliwezekani, basi ni lini serikali itaunda MOU ili kuipa faida za kuwa mwanachama wa FIFA Zanzibar kisheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ujibu swali la pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la pili la Mheshimiwa Mohamed Said Issa, mbunge wa Konde, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jibu langu la msingi nimeeleza kwamba ni kweli sisi wizara yetu tunakiri kuna changamoto kupitia ZFF pamoja na TFF. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa ameshakutana na Mheshimiwa Waziri wa Zanzibar wa Michezo dada yangu Tabia, wamezungumza, na hivi karibuni baada ya bunge tutakutana na vyombo hivi viwili ZFF pamoja na TFF ili tuweke MOU ya pamoja kuona jinsi gani Zanzibar pia inafaidika na mgao wa fedha za FIFA.